Lakini tume ya huduma za polisi iko mbioni kuunda sera ya kuwashughulikia maafisa wagonjwa na wale wanaojeruhiwa wakiwa kazini. Naibu mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Alice Otwala amesema bodi ya matibabu ya maafisa wa polisi imekuwa ikizuru sehemu mbalimbali nchini na kutathmini afya ya maafisa hao. Otwala pia alisema tume hiyo imeajiri washauri nasaha katika kila kaunti ili kutoa ushauri kwa maafisa wanaopata ulemavu au kupitia changamoto za kiakili wanapokuwa kazini.
Representing the Regional Security Committee. We know these officers go through a lot of challenges.
There's no need of us continuing to be in Nairobi signing papers on your behalf and they are not delivering. And this one, I can assure you, we pushed it after the time we were in Parliament last week to discuss the matter of those payments of injuries and what government is going to do about it. We don't need just one councillor in Garissa. We need constant engagement, constant talking, constant seminars, so that officers are always updated on what's going on.
Promotion on merit, tume take note. Some promotions were done the other day, you remember, those were 55 and 56. And you know we submit list, sometimes usipige mimi kabisa. So if there was an issue, Bunei take up hizo issues, then you bring them up so that we can present it to the IG. If the IG can handle them or discuss with the commission, I think it will be okay.